Tunazalisha sana kahawa, na kama alivyokushazungumza Mheshimiwa Mbunge, hakuna tena wilaya nyingine katika nchi ya Tanzania inayoweza kuwa na uwingi wa kahawa kama Kyerwa. Lakini unapokuta baadhi ya unapovuka kwenye nchi za wenzetu unakuta kuna viwanda vya kahawa na wenzetu unakuta sio wazalishaji wakubwa wa kahawa, basi mjue kwamba kahawa hiyo inatoka kwetu, na kama inatoka kwetu tutafanya kitu kinachoitwa comparative analysis ya kuangalia, je, kahawa inayotoka na wingi wake inafanana na mapato yanayokusanywa? Lakini ukiangalia trend ya behavior kama ambavyo Mheshimiwa Mbunge amezungumzia, pia kuna usaliti mkubwa sana unaofanywa na hata sisi wenyewe vyombo vya dola pamoja na watumishi wa umma. Nafahamu kuna hata kiongozi mmojawapo wa chombo mmojawapo cha dola muda mfupi uliopita alipewa 1,100,000 kwa ajili ya kuvusha magunia kuelekea kwenye nchi jirani, na akaenda akampa corruption mgambo shilingi 300,000. Ninamfahamu kwa jina na ninafahamu kila kitu. Ninafahamu viongozi wa chama tunaojihusisha kwenye huo usaliti, nafahamu viongozi wa halmashauri tunaojihusisha, nafahamu migambo. Mpaka sasa amekwisha watimua migambo si chini ya 15. Nadanganya bwana? Si chini ya 15, ambao hawa pia wanarubuniwa kutokana na behavior mbovu zinazofanywa na sisi wenyewe.
Kweli kabisa.
Lakini pia nafahamu wananchi ambao wanajihusisha, wale wafanyabiashara wakubwa wakubwa si chini ya 15, 18 mpaka 20, ambao nitawataja kwa majina wakati ukifika, na nitawaonya kwa onyo moja. Lakini hapa tumekwisha elewa kwamba Mheshimiwa Bunge pia amezungumzia kwamba katika mchakato huu wa kuuza kahawa, kahawa imekuwa ni zao linalouzwa kwa mfumo wa mnada. Mfumo wa mnada maana yake ni kwamba zao linapita kwenye AMCOS, kwenye vyama vya ushirika. Maana yake tunapata sauti moja ya kuwaelezea wananchi kuhusu bei zao. Tunapata sauti moja ya kuuza mazao yetu kwa bei ya pamoja. Lakini bado kuna watu wanaona hili swala haliwezekani. Ukienda kule kwa wenzetu kule wanaita Butura, wanachukua hela huko, alafu wanakuja tena kuanza kutoroshea kahawa wapi? Huku kwetu. Na kahawa zinavuka. Na timu hizi tunaziweka wenyewe. Sasa kama tunaziweka wenyewe, mimi ndugu zanguni, pengine niseme acheni hiyo tabia. Kwa sababu leo hatuwezi tukawa tunahangaika kuomba tena fedha kwa Mheshimiwa Rais wakati sisi tunaruhusu kahawa zitoke, tunaruhusu magendo yaweze kutoka. Ni lini Tanzania itakusanya fedha kwa ajili sasa ya kuboresha zaidi haya mahusiano ya kimataifa kati ya hizi nchi, na ni lini pia itakusanya pesa? Daraja tu hili ambalo Mheshimiwa Mbunge amelizungumzia si chini ya mabilioni daraja hili kulijenga. Nyewe mnaona mto huu unahitaji teknolojia kulijenga daraja. Sasa kama tutaendelea pia na usaliti wa namna hiyo, hatuwezi kufika. Lakini pia na kwenye vyama vya msingi na venyewe nimeambiwa kwamba inawezekana bado hawajaufurahia sana hata wao huu mfumo wa kuuza mazao haya kwa mifumo ya stakabadhi ama kwa mifumo ya minada. Tunataka tena turudi kule nyuma ambako tulikuwepo. Kwa hiyo unakuta vyama vya msingi navyo havikusanyi kahawa kutoka kwa wakulima kwa haraka, lakini vile vile na management kwa ujumla zinaonekana zenyewe pia ni kama hazijatamani vizuri sana huu mfumo. Sasa kwa kuwa ni sheria na imekwisha pitishwa, mimi niwaombe sana ndugu zangu wana Kyerwa, ndugu zangu wana Murongo, tusitikise nchi kwa mikono yetu wenyewe. Kama Mheshimiwa Rais Samia anataka kufanya kazi ya mapinduzi katika halmashauri yetu na wilaya yetu, tumuunge mkono kwa asilimia kubwa. Hatuwezi kufika mahali popote kama tutakuwa na behavior ambazo hazihitajiki. Kwa leo nitawasilisha majina ya watu wa vyombo vya dola kwa wakubwa ambao nimekuja nao kutoka mkoani kwa uchunguzi zaidi. Nitakabidhi pia majina ya watu ambao wamejihusisha hiyo na ushahidi kwenye serikali ili pia wafanye uchunguzi kiasi cha kutosha. Mbunge wetu amezungumzia kuhusu mkurugenzi wa halmashauri, anajitahidi sana, lakini bado kuna watu wanaokwamisha, na watu wanaokwamisha wapo. Na kama sisi tuko hapa kwa ajili ya kulinda maslahi ya taifa, kama kuna watumishi wa vyombo vya dola, nafikiri viapo vyetu tunavijua, tusijiingize kwenye dhambi hiyo. Na naomba sana, mimi leo nitazungumza kawaida sana, lakini kuna muda sitasikiliza Kiswahili cha mtu yoyote, na nitakuwa nachukua hapa watu watakwenda Bukoba mjini, na kule watakaa kule kwanza kwa muda, na uwezo kuwa retain hata zaidi ya miezi 6 ili mambo yaweze kwenda vizuri.
Ndio.
Kwa sababu hatuwezi pia kuruhusu mambo hayo. Na nikishazungumza ndugu zangu, naombeni muwe mnaelewa kwamba namaanisha.
Ukija kwenye kahawa sasa, hapo ndio usiseme. Siasa ya mkoa wa Kagera, siasa ya Kyerwa ni kahawa. Kwa ukitaka wewe upate urais, ukitaka upate ubunge, ukitaka upate udiwani, lazima uguse kwenye kahawa. Na kwa kweli nimelisemea sana bungeni na nimekaa na Mheshimiwa Rais nikamwambia mfumo ambao unaweza ukawanufaisha wananchi wa Kyerwa, na Mheshimiwa Sadaisi ni msikivu, amekubali mnada. Sasa hivi kahawa yetu inauzwa kwenye mnada, na kwa kweli tumetoka shilingi 1000, sasa hivi tunaongelea shilingi 2070.
Karibu Lens Experts Tanzania Limited kwa wababe wa teknolojia ya uzalishaji lenzi za magari au stock glass za magari aina zote. Huna haja ya kutumia gharama kubwa kununua au kuagiza taa za magari nje ya nchi. Karibu Lens Experts Tanzania Limited tukupe lenzi zenye ubora unaodumu kwa muda mrefu. Tunatengeneza chrome za magari zilizoharibika au kupasuka, bumper za magari, side mirrors, plastics kwenye taa za mbele na nyuma ya gari. Pia tunasafisha taa za magari zilizo na ukungu na kurudi katika hali ya kawaida. Tunapatikana Magomeni Mapipa, barabara ya Chemchem, mtaa wa Tosheka, karibu na kituo kidogo cha polisi Mapipa. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0692 498295 au 0694 555 484. Lens Experts Tanzania Limited, the best in town and new technology in town.